Ambacho watu wengi hamfahamu kuhusu Airbnb ni kwamba kuna kitu kinaitwa wishlisting, okay? And wishlists do matter a lot. Airbnb wenyewe wanasema kwamba ukiwa wishlisted inakusaidia uweze ku rank high up, sawa, kwenye search ranking. So nataka niwaonyeshe kitu very simple. So mimi kila siku what I do asubuhi, of course nina team ya watu ambao wananisaidia hivi pia. Asubuhi naingia kwenye website mbalimbali. Kwa mfano kuna hii huku kwenye group mbalimbali za Facebook, kwa mfano kuna hii inaitwa Airbnb Wishlist Exchange. Unakutana na watu mbalimbali wanaomba wishlist, unampa wishlist na yeye anakupa wishlist back. So mfano kama huyu hapa mimi na wishlist. Hii inasaidia with visibility, maana yake unakuwa unaonekana juu juu zaidi. So this is something that I train all my students. Na wanafunzi wangu wote wanajua. Lakini sasa kuna wale wavivu. Wakishakuwa masuperhost tukishaachana, wanaanza sasa kumbwela mbwela. Mtu akiwa na changamoto anakupigia simu. Sasa unakuta na mimi hapo nakuwa niko busy. Hii nyumba iko Vietnam. So unaona nina wishlist nyingi sana sana sana. So I just wishlist it. Nikisha wishlist na screenshot, alafu namletea huyu mtu aliyoomba hii nyumba yake. Sawa, nakuja na comment hapo. Na comment tu na screenshot pap, naandika nisaidie ku wishlist. Hii ndio nyumba leo nilioiposti kwamba list jana, leo tumepata wageni. Inaitwa Bella Lovely Home, iko Zanzibar. Tumepata booking leo, nimeiposti kwenye story, utaweza kuiona. Okay. So ni hivyo guys, this is something that we teach. So huyu ni kijana wangu, kila siku asubuhi akiamka, kazi yake ni kunitumia tu ameposti wapi, ameposti wapi. Unaweza kuona hapa anapost kila siku, anaposti mara tatu kwa siku, asubuhi, mchana na jioni, kwa make sure kwamba wateja wangu ambao ni sasa hivi na wateja 78 ambao na manage listing zao wanapata visibility. So magrupu yako mengi, ile ni group moja tu nimewaonesha, lakini guys, kufanya host na mtu sio kitu kirahisi, mtaji ufanye kazi kidogo. Na wale ambao wananiambia oh, nataka niwe co-host Judy nifundishe, yani kuna vitu vingi sana lazima uvifahamu.